Neno alwilaya lina herufi tatu. Sasa wanasema alwaliyu, neno alwaliyu lamu ina sukuni. Alqurb ni alqurbu wadunu, alqurbu wadunu, kama Mtume alivyosema wa kul mimma yalika, wa kul mimma yalika, alipomwambia kijana ya ghulamu sammillaha wa kul biyaminika wa kul mimma yalika. Yalika maana yake mimma yuqaribuka, mimma yuqaribuka. Lakini katika istilah wanasema taarifu nzuri kabisa ni kauli yake Allah Ta'ala, ala inna awliya Allah la khawfun alayhim wala hum yahzanun. Fahamuni, zindukeni na mjue kwamba mawali wa Allah hawatakuwa na hofu kule wanakokwenda au kwa yale wanaoyaelekea, wala hawatakuwa na huzuni kwa yale walioyaacha nyuma yao. Alladhina amanu wa kanu yattaqun, Surati Yunus aya ya 62 mpaka 63. Qala Ibn Kathir yukhbiru ta'ala anna awliya'ahu hum alladhina amanu wa kanu yattaqun, fakullu mu'min fakullu man kana taqiyan kana lillahi waliya. Al-Imam Ibn Kathir akisherehesha aya hii katika tafsir al-Azim anasema Allah anaeleza kwamba hakika mawali wake ni wale wenye kumwamini yeye Allah na wakawa ni wenye kumcha Allah. Fakullu man kana taqiyan, yoyote ambaye ni taqi, kana lillahi waliya, huyo ndiye ambaye atakuwa ni wali wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo uwalii hauna kabila. Hayo nimeyasema na pia yamenukuliwa kuna vitabu nilikuja navyo. Hii dhahira ya kwamba wali ukimtazama basi atakuwa ni Mwarabu au wale wenye vumbi vumbi la Kiarabu, shombe shombe la Kiarabu, mara sayyidi nani hivi sharifu, manake nasabu yake enda huko. Au kidogo ukimtazama toka Lamu, Mombasa, toka kidogo Zanzibar, kule kwenye ushombe ushombe. Yani hii kama hii dhana ipo au sio? Ukiambua huyu wali, alafu wali huyo, sitaje makabila ya watu au maeneo ya watu, sio kasirika watu, atoka huko kusikokuwa huko niliko kusema, basi pia watu waweza pata kigegezi. Na ndio maana ukisikia game yote kina Asumaiti, kina Albadawi, kina Alawi, kina kadha, kina Aidarus, wote hizi game zote ukitazama wote hizi, sababu huu ni mchezo game. Wazee wetu walikuwa watuambia huu sharifu apeana kwenye jahazi ya. Kwa mimi baba yangu bwana alikuwa akiwajua sana. Hawa wanapeana jahazini, wakija basi vile watoka Lamu huko, basi wewe utakuwa Ahdali, wewe utakuwa kadha, wewe utakuwa huyu, basi wapeana usharifu mpaka wengine nyumba pia zimeandikwa sharifu. Geti la nyumba sharifu, bango la pikipiki sharifu. Sasa taka nini? Na wanaochuoni wameeleza katika, sitaki kutaja leo, katika watu ambao hawana nasabu kabisa ya bwana mtume, kuna watu wamekuwa mashuhuri wameelezwa na wanachuoni, haijathibiti nasabu yao hawa kwenda kwa Rasul au kwa hao wajukuu wa mtume sasa, lakini watu wamejivalisha. Sasa uwalii bwana hauna rangi wala hauna kabila wala hauna utaifa. Wali ni yule taqi, mu'min taqi. Man kana lillahi taqiya kana lillahi waliya. Bas. Kwa huyu wali ndio Allah anaweza kupitisha katika mikono yake, aweza kupitisha katika mikono yake baadhi ya mambo ambayo si ya kawaida, na tumeona hafanyi mwenyewe, hafanyi mwenyewe. Na hizi mmezitaa, mmeziandika pia baadhi ya mambo ambazo unastafidi katika taarifu za ahlul ilmi kuhusu karama. Tunastafidi kwamba karama ni biqudrati llahi ta'ala wahdahu, wa anna alwali la yamliku Kharq al-ada, wali hamiliki lile tukio. Kwa ile kusema fanya hivi, panda mpapai, juu hivi, nitakufanya hivi, huyo sio wali, huyo ni sahir, mchawi, au yastainu bishaitan au jini. Kwa sababu karama hamiliki nani? Hamiliki kwamba anafanya sasa, anafanya hivi kwa uwezo wake, kwamba yeye mwenyewe la fanya. Hata Khalid bin Walid alipokunywa sumu, kwa sababu watu walimwambia si tusilimu kunywa sumu, umma wote huu, kwani sumu si haiui mpaka biidhnillah? Umma wote huu ili nywe sumu, mimi hakanywa sumu akufa kutoka silimu. Si kwa maana alijitapa mimi naweza kunywa sumu nsifi, akawa apita sasa kwa watu vijijini. Haikuwa hivyo. Sasa hawa wanaojitapa wana fimbo, Sheikh Sharifu Makarama, au hamwasikii mpaka wanajiita majina Sheikh Sharifu alafu ongeza na Makarama. Nini ya akhi? Huo hiyo Sheikh alafu Sharifu ndo nini? Sheikh nani kwa? Neno Sheikh la Kiarabu. Sheikh nani? Sheikh wanasema katika lugha apituke miaka 50. Na katika hii istilahi ambayo yatumika, Sheikh ni mtu mwenye ilmu, mwenye fadhila, ana ilmu hata kama umri wake mdogo. Si kila mtu. Sasa mtu anajipachika ile Sheikh haya ya mwanzo, alafu ongeza na Sharif. Mani Sharif? Sharifu ni nani? Kwa hii istilahi pia ni hadith. Kwenye miaka kama ya 232 kama sijasahau, Sharifu ni wale wanaokwenda kwenye nasabu ya Al-Hasan, wasaidi ni wale wanaokwenda kwenye nasabu ya Al-Husayn. Mpaka baadhi ya ahli ilmu wakasema wamefanya vice versa, kwa sababu huyu Hasan ndo alisema bwana Mtume, inna ibni hadha sayyida, au inna ibni hadha sayyid, huyu mtoto wangu huyu ni sayyid, atakuja kusuluhisha makundi mawili ya Waislamu waliopigana. Kwa wanasema ile sayyid wamepeleka kwa Al-Husayn na Sharif wamepeleka kwa Al-Hasan. Kwa usizani, usione tu akiitwa sayyid ujue wana maana yao, na Sharifu wana maana wenyewe wanaoitana. Sharif anakwenda kwa Al-Hasan na nasabu yake inakwenda kwa Hasan bin Ali, na Sayyid inakwenda kwa Al-Husayn bin Ali. Na mpaka wa kwanza kupewa hiyo lakabu vitabu vimeandika. Haya mambo nilishawahi kuwazungumza nikiwa Pangani, kwa na hili zogo ndo laja sana kule, Sheikh Sharifu, Sheikh Sharifu Al-Mindiri. Uongo mtu. Ahlu Bait walikuwa kiitwa Ahlu Bait tu. Na kama wataitwa kwa istilahi hiyo, si maana ni istilahi yao wao tu. Anaweza kuwa mwingine pia ni sayyid, akiwa pia ni sharif. Kwa sababu sharifu ni mtu mtukufu mwenye heshima. Imethibiti katika hadithi kwamba watu wa zamani kana idha saraka ash-sharifu aqamu atarakuhu, wa idha saraka fihi madh alwadhi'u aqamu alayhi alhadd. Tumenasema watu wa zamani alikuwa akiiba yule wadhi'i wanamsimamishia had, lakini akiiba sharif, yani mtukufu kwenye jamii, tarakuhu, wanamwacha. Ndio Mtume akasema lau saraqat Fatimatu bintu Muhammadin laqta'tu yadaha, mimi nasema hata kama ataiba Fatima mtoto Muhammad nitamkata mkono wake. Tukio hili lina sababu. Sababu yake ni ya Osama vile, si ndio? Kuja kumuombezea nani? Yule mwanamke Makhzumia, kama sijakosea au sijasahau. Sasa sharifu inatumika. Au Mtume alimwambia Saad bin Muadh, qumu ila sayyidikum. Sayyid imetumika kwa Saad bin Muadh, au sio? Sasa hii istilahi isiyeko kwamba sharifu ni wale nasabu yao inakwenda kwa wajukuu wa Mtume Al-Hasan, na huyu sayyidi akiitwa sayyid fulani, alama sayyid, hii ienda kwa Al-Husayn. Isiwe hivyo mkakaidi mambo hivyo ikawa ni wao tu, wengine hawezi kuitwa sharifu, wengine hawezi kuwa ni masayid, lakini pia ikatumika katika fakhar. Si sawa ikawa ndio fakhari. Sasa mtu akitaja mie sharifu, sharifu fulani, hata watoto wanaozaliwa wengine tumesoma nao vile wamezaliwa kule na wale mabwana, basi watu tumesoma nao, akijitambulisha anza sharifu. Jina lako wewe Sharifu au Aisha title na Sharifu Hassan na Sharifu Umar bin Nani, Sharifu mwingine Sayyid.
Utasikia Sayyid fulani. Wenyewe wamepia washamezeshwa, wanajua mpaka ukijitambulisha atafute. Hizi zote ni gemu za kuwadanganya watu. Ni gemu tu. Mtu kama nasabu yake nasabu bwana Mtume, naam, nasabu sharifu bila shaka. Lakini hiyo hai fakhar. Kina Imam Shafi walikuwa nasabu yao yaenda huko. Ulua hawakujifakharisha mie sharifu, mie sayyidi, mie kadha. Bali maulama wakati huu tunaishi wako wengi wa nasabu hizo. Na wala usikii mbwembwe hizi. Mbwembwe hizi twaziona humu. Baada ya hapo mmenimalize kwa kusema jamani, ziaratul qubur imegawanyika sehemu kuu mbili au tatu. Na maelezo pia ni mengi, lakini ukirejea kitabu Al-Jawab Al-Bahir fi Zuwari al-Maqabir cha al-Imam Ibn Taymiyyah, mpaka wale wanafanya tahqiqi wanaona kitabu hichi katika mlango wake ni kitabu pekee. Al-Jawab Al-Bahir fi Zuwari al-Maqabir, wale wanaozuru makaburi, hili jawabu lao ni Al-Bahir. Kisoma utaona Ibn Taymiyyah ameeleza mambo mengi, lakini mimi maneno mengi nitakuyataja ya imma nimewekea alama, lakini mwisho nitasoma maneno ya mwanachuoni mmoja Ahmad Ar-Rumi Al-Hanafi katika kitabu chake kinachoitwa Majalis Al-Abrar, lakini yamenukuliwa katika kitabu kinaitwa Raddu ala Shubuhati Al-Musta'inina Bighairi Allah cha Allama Ahmad bin Ibrahim bin Isa Al-Hanbali aliyezaliwa mwaka 1253 Hijria, alikufa mwaka 1327 Hijria. Anasema fa idha kana kadhalika, ananukuma ikiwa ni hivyo basi, falaiqu bizair an yatba'a as-sunnah, linalonasibiana kwa mwenye kuzuru afate sunna, wayaqif au wayaqifa inda ma shuri'a lahu, na asimame kwa yale au pale au kwa yale yaliyowekewa sheria, wala yataaddahu, anayezuru kaburi asipituke yale yaliyowekwa katika sheria. Liyakuna zairu muhsinan ila nafsihi, ili aliyezuru awe ni muhsin kwenye nafsi yake, kaifanya ihsan nafsi yake, wa ila ahli alqubur, na wale watu wa makaburi. Lianna ziyarata alqubur naw'an, lianna ziyarata alqubur naw'an, ziyaratu shar'iyyatu ni ziara ya kisheria, wa ziyaratu bid'iyya, na ziara ya bid'a, yani ya kibid'a. Amma ziyaratu shar'iyya allati adhina fiha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, anasema amma ziyaratu shar'iyya, ama ziara ya kisheria, allati ambayo adhina fihi Rasulullah, mtume kaitolea idhni, fal maqsudu minha shay'an, maksudio ni mambo mawili tu. Anayezuru kabri maksudio ni mambo mawili tu. Araji ila zair, la mwanzo la rudi kwa anayezuru, wa huwa al-itti'adhu wal-ittibar, nao ni kuwaidhika, kuchukua mazingatio. Na hili wanaeleza Ibn Taymiyyah pia ametaja katika kitabu nilichokisema Al-Jawab al-Bahir, hili lapatikana kwa kuzuru makaburi ya Waislamu na kama makaburi ya soko ya Waislamu, kwa kupata mawaidha. Na hadithi amestadili na hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema istaadhantu rabbi, nimemtaka idhni Mola wangu, nilizuru an azura qabra ummi, ili nilizuru kabri la mama yangu, faadhina li, Mola wangu kani uzuru, kani parukusa nizuru kabri ya mama yangu. Lakini nilipomtaka Mola wangu nimuombee msamaha mama yangu, Mola wangu hakunipa idhni hiyo. Umeelewa? Kwa sababu mama yake Bwana Mtume, haya maneno hatupendi kuyasema, lakini hakufa hali ya kuwa ni Muislamu. Ndio fabaka nabiyu sallallahu alayhi wasallam wa abka man hawlahu, na akawaliza wote waliokuwa pembeni ya Mtume. Masahaba wakamuuliza kitu gani cha kuzuru, ya cha kuuliza linaloliza. Mtume akalisema, nilitaka idhni kwa Mola wangu ya kuzuru kabri ya mamangu, kaniruhusu. Lakini nilimtaka idhni Mola wangu nimuombe msamaha Mola mama yangu, kanikatalia. Hadithi fi sahih an Abi Hurairah Kwa hiyo kuzuru kabri waweza kuzuru ukawaidhika. Hii faida hii yarejea kwa anayezuru. Wathani rajiun ila ahli alqubur, na faida ya pili yarejea kwa wale watu wanaozuriwa, watu wa makaburi. Wa huwa an yusallima az-zairu alayhi, naye ni kuwasalimia yule anayezuru, kuwasalimia wale waliokufa. Wayad'u lahum, na kuwaombea dua. Hiyo ndo ziara ya kisheria. Na wala ziara hii haifanyiwi msimu, kwamba kuna msimu fulani sasa mwezi fulani tunafanyia ziara. Haya yote wanachona ameeleza haya ni bid'a. Au ikawa hiyo ziara ni idan, kwamba kila wakati, kama vile kila sikukuu mfungo tatu, sisi ikifika mwezi 10 tuna sikukuu, ni idi inaitwa. Sasa ikawa na nyinyi kila siku fulani hii ndo siku shekhe alikufa, mna ziara, au kila tamtadei watu wana ziara, au zaharau dei watu wana ziara. Wasijua ziara hizo zafanyika kule. Kwa wale watu wa Tanga wanazijua. Ukisikia leo tamtadei, kwa kabla ile siku ya kilele ya tamtadei kuna ziara, magari wameongozana watu, tena fahari. Kuna watu kazi yao kuhesabu gari tu, mwaka huu zimefika 80. Wasubiria kama ni Tamta, wasubiria Shamsil Maarif zitafika ngapi, ili waone tumewashinda au hatukuwashinda. Alafu watazamwe na maa wanao gari zao zipo ngapi. Kwa kuna gari, kuna pikipiki, kuna baskeli, watu wamevaa vyandarua. Haya tumeyaona, wala sio uongo, na kujitia masinzi kwenda ziara. Na kuna wengine wakaambua hawana kaburi. Hayo kiasema wale watu wa Tanga wanaelewa vizuri. Kwa wale wasiokuwa na kaburi walikuwa mwanzo wazunguka, sasa hivi naona kaburi washalipata. Watu wa kule TA wayajua hizi ziara. Ziara gani za magari na msururu wa watu, na kila mwaka tarehe hizo, na watu kuongozana, wale wanadufu. Hii ni bid'a. Hakuna ziara namna hiyo. Masahaba wametoka leo tunazuru makaburi, msafara yule hivi, na mkifika mna dua, mna hivi, mna visomo. Hakuna zaidi ya wewe kuzuru uwaidhiki, kuona wale walokufa, kuwatolea salamu wakiwa ni Waislamu, na kuwaombea Allah awarehemu na kuwaghfiria madhambi yao. Na tumefundishwa dua ambayo alifundishwa Aisha alimuuliza Bwana Mtume, niseme nini nikiwazuru? Pia mwazijua nyie katika vitabu vya adhkari imeandikwa. Ukitoa hivi jamani, anayezuru kabri kwa sura isiyokuwa hii, hiyo ni ziara tu nini? Albid'ia. Na hiyo bid'ia yaweza kuwa ni shirkia. Sababu bid'a yaweza kuwa imefika katika level ya shirki au ya kufru, na kuna bid'a ambayo haijafika katika kiwango cha shirki na kufru. Ndio anahitaji ya pili. Wa amma ziyaratu albid'iyya fahiya ziyaratu alquburi li ajli salati indaha, ni kuyazuru makaburi kwa ajili ya kuswali kwenye hayo makaburi, watawafi biha, na kuyatufu, kuyazunguka yale makaburi. Tena wanazunguka na tizameni, yani watu ni watu wa ajabu sana, kama yule Ali Jufri, kwa sababu yale mambo yanaonekana, anaulizwa katika vyombo vile vya habari, anasema hii ni mambo ya ikhtilafu, si ya kiakida, mambo ya ziaratul quburi na tawafu, kwa sababu kama atazuru yule anaozuru tu, basi anasema hiyo ni muharram biittifaq. Lakini mbona mwaruhusu sasa watu wanazuru? Yani ile kuzuru kabri ukawazunguka, Jufri mwenyewe kwa sababu anabanwa. Wewe mbona unasema kwamba mbona ile kuzuru wapi mafunzo yapatikana? Anasema ni jambo la haram mesbingi, lakini haijafikia kuwa ni shirki. Sababu ili iwe shirki, yule anozuru aitakidi kwamba yule anayemzuru yani anamwabudu, kwa tutegemea na qasd. Kwa watu wanayazunguka makaburi, ukenda huko Tarim Hadhramaut, wana nyuradi kabisa za kuketi na kuyazunguka makaburi na kusoma visomo. Sasa Sheikh anasema huyu Al-Hanafi huyu Ahmad Ar-Rumi katika Majalis Al-Abrar anasema fahiya ziyaratul qubur li ajli salati alayhi, hiyo ndo ziara ya kibid'a kwa ajili ya kuswali indaha watawafi biha wa takbiliha, na kuyabusu makaburi, wastilamiha, islamu ile kujipangusa na mikono ukashika ukaitakidi hapa nikigusa hapa nikirudi huko baraka, kazi zinakwenda, biashara, mambo mazuri, takuwa na kheri na mimi naweza pata kazi wiki ijayo. Wa ta'thir alkhudud alaiha, khudud mashavu, mtu akaburuza mashavu yake pale ajipangusa.
Kwenye makaburi. Haya watu wanayafanya. Wa akhdhu turabiha, na kuchukua mchanga ule kwenye makaburi. Kuna wengine watia wanafunga ndanao ndio utia kwenye kijaluba huko, au unatafuta kikopo kile anachoweka hela kama mama ntilia, atia ule mchanga aliochukua kwenye kaburi. Wa du'a ashabiha, na kuwaomba watu wake. Wa du'a ashabiha liajli salati indaha wa tawafi biha wa taqbiliha wa istilamiha wa ta'afir al-khudud 'alayha wa akhdhi turabiha wa du'a ashabiha wal istighathati bihim, na kutaka sasa kukidhiwa haja na matatizo kupitia wale. Hii zote ni ziara bid'ia. Wasualihim an-nasr, na kuomba, wasualihim an-nasra, na kuomba nusra, warizqa, na rizqi, walafiyata, na afya, walwalad, na watoto, wa qadaa ad-daini, na kukidhiwa madeni, wa tafrij al-kurbati, na kukidhiwa au kutatuliwa haja. Haya ndio ambaye anaingia bwana Jabir al-Haidari. Maneno yake tumesema hatumjibu yeye kumpatiliza, kitu atueleze Waislamu. Hizi ni ziara ikiwa kwa yale mambo ambayo hawayawezi, unamuomba maiti kwa jambo aliwezi, ni shirki. Kama vile itikadi wanaoitakidi watu kwamba akienda kaburini aweza kutaja haja zake, imma yule sahib pale ana karama aweza kufanya hivyo, kama vile Jabir anavyoona baada ya kwenda tu kaburini akamueleza Sheikh Sumaiti, Sheikh, mimi kijukuu chako, mpenzi wako, lakini mimi sitafanya umra, maana amlalamikia Sheikh. Na baadaye jioni pasipoti yake ikachukuliwa na akaenda umra. Wawa wanaamini kwamba kwenye yale makaburi haja zao zaweza kidhiwa, imma wale wenyewe wana tasarrufat baada almamat, au wanaona kupitia wale Allah atakidhi haja zao. Ikiwa ni jambo la mwanzo mtu anaamini hivyo kwamba wale wana tasarrufati baada almamat, hiyo ni kufra na shirki billah. Na Ibn Taymiyyah anaeleza na wengineo, mtu huyo atakiwa, Al-Imam Shawkani pia amesema mtu huyo atakiwa atubie wa illa auliwe. Wazi kama ametaja. Na kama anaitakidi kwamba Allah ndiye anayefanya lakini kupitia wale, hiyo ni bid'a na ni wasila ila shirk, na hilo pia halifai, haram, yote madhambi. Na asili yake tumesema haya makaburi yaondolewe. Kama Sheikh Sumaiti amezikwa kweli hapo msikiti wa Malindi Mazizini, sheria ya Uislamu kama madhahib manne yatakiwa ile kaburi hapo liondolewe, sababu ni haramu. Na hiyo ziara kwa sura hii ni ziara za haramu, watu kusanyika wakenda kadha kila muda fulani, labda muda siku shekhe aliyokufa au kuna hauli ya shekhe ndio watu wanakwenda hapo, au shekhe kama aliasisi markaz siku ile aloasisi ndio watu wanazuru kabri hiyo. Hayo yote ni ziara bid'iyya, ma anzala Allahu biha min sultan. Kama vile ambavyo pia watu wana malimati. Unajua malimati eh? Ndio watu wanajua siku ya mfungo tatu ndo mtu enda zuru makaburi, ndio makaburi yazuriwa, ndio watu wasafisha makaburi, na ndio ataitwa mwalimu nyumbani, haya fulani bin fulani, Allahumma fillahu warhamhu waskinhu fi janna, Muhammad bin Ali, Allahumma fillahu warhamhu. Kila mfungo tatu bid'a, ma anzala Allahu biha min sultan. Si bid'a kuzuru wale maiti, ana mtu mwingine anaweza akajitia hamnazo. Si kuzuru, kuqaidi ziara kwa muda fulani au kukarrir kila mara ni bid'a, kwamba ikifika tarehe hii tunazuru, bid'a. Au mkazuru msafara ikawa ni kawaida na zefe kabisa, kuna zefe la kuzuru makaburi, bid'a, ma anzala Allahu biha min sultan. Na hiyo inaitwa bid'atu idhafia. Atakayeingia ingie vizuri, atakayeingia aingie vizuri. Sababu sisi tuko wazi, tunakubali challenge. Mtu atakayeona huyu nataka nimjibu, jibu vizuri tu. Na sisi ukijibu tukiona kuna wasaa na fursa kujibu tutajibu. Sisi ni wadogo bana, sisi ni wadogo. Na maneno yalisemwa mimi siyasema, lakini sisi ni wadogo, yani umri wetu si watoto. Kwa mtu mwenye akili kashajua. Haya niache. Yaani wasomee maneno ya mwanachuoni mmoja nimalize. Maneno ya mwanachuoni mmoja anaitwa Ibn Aqil. Anaitwa Ibn Aqil, Muhammad ibn Aqil ibn Abdullah. Ibn Aqil sio huyu wa nahwu, Ibn Aqil al-Baghdadi. Amezaliwa mwaka 431 Hijiria na amekufa mwaka 513 Hijiria. Huyu ana kitabu kinachoitwa Maarufu Al-Funun. Maneno haya yamenukuliwa kwa sahibu al-Furu', ameyanukuu. Hichi kitabu cha huyu bwana kilifikia mijalladi 200. Hicho Al-Funun kimefikia mijalladi 200. Sikiliza maneno ya Ibn al-Jawz. Ibn al-Jawz anasema hadha al-kitabu 100 mujallada, yani kitabu hichi kimefikia mijalladi 200. Kimefikia mujalladi ngapi? 100 mujallad, mujallad 200. Waqa li minhu nahwu 100, nahwu 150, kimefikia 200 mujalladin, mujalladi 200 kimefikia 200 mujallad. Lakini anasema mimi hichi kitabu nimekipata Ibn al-Jawzi mujalladi 150, volumes 150. Anasema al-Imam adh-Dhahabi lam yusannaf fi dunya akbaru min hadha al-kitab, kujawahi kutungwa katika dunia kitabu kikubwa. Sababu tizameni hii mijalladi 200, volume 200 kwa wakati huo, na kitabu hichi ni mafqud kwa sasa. Hichi kitabu ni mafqud, unasema kisoma kama kitabu mafqud, maana hakipo katika zile turathul islamia, katika makatib au katika makhtutat, hazionekani, yani zile zilizoandikwa kwa mkono. Lakini huyu bwana ana maneno ameanukuu huyo sahib al-furu' akisema ni yani alikuwa anaweza uharamu wa makaburi, kujengewa jengewa, kupambwa makaburi haramu. Ameeleza yani la tukhallaqu al-qubur bikhaluq, hayatengenezi makaburi kwa kuweka mapambo, watazwiq yani kuyapamba, watakbili laha kuyabusu, watawaf biha na kutufu makaburi, watawassul bihim ila Allah na kutawassal kwa watu waliokufa kuelekea kwa Allah. Haya mambo yote anasema yafaa. Na wanachuoni wa karne za tano wameeleza masala haya, lakini mwisho akasema qala wa hum indi kufar. Sikiliza maneno yake, anna mazito. Anasema wa hum indi kufar bihadhihi al-awda', alipotaja lamma sa'ubat at-takalif 'ala al-juhal, watu wajinga mambo yalipokuwa magufu, takalifu za kusoma, watu wajinga kwa sababu hawataki kusoma, kwa takalifu za kusoma sasa zilipokuwa ngumu kwao, wakaona ujinga rahisi. Wajua kutokusoma si rahisi, si walala tu, hakutokusoma rahisi, lakini kusoma kazi. Sasa watu wajinga yalipokuwa magumu haya mazito ya kusoma, anasema kuna awda' adalu an awda'i shar'i ila awda'in wada'uha li anfusihim, wakaacha zile hali za kisheria na mafunzo ya kisheria, wakaenda katika mambo walioyaweka wenyewe. Sasa mwisho akasema wahum indi kufar, na hawa kwangu mimi ni makafiri, bihadhihi al-awda'. Akataja bihadhihi al-awda' mithli ta'dhimu al-qubur, mithli naweza soma ta'dhimu au ta'dhimi, mithli ta'dhimu al-qubur wa ikramuha au ta'dhimi al-qubur wa ikramiha bima naha anhu ash-shar, kuyatukuza makaburi na kuyakirimu, kuyapa ikram makaburi kwa ile sura ambayo sheria imekataza, wa iqadi surut, kuwasha mataa kwenye makaburi, wa takbiliha, kuyabusu makaburi, wa takhliqiha, na kuyapamba makaburi, wa khitabil mauta, na kuwaita wale waliokufa, ewe Sharifu, ewe Sheikh Sumaiti, mimi kijukuu chako, maneno ya Haidar. Sasa huyu bwana anasema Ibn Aqil, huyu Abul Wafa Muhammad ibn Aqil anasema hawa watu kwa sura hii kwangu mimi ni makafiri, si maneno yangu mimi, ni kufar. Anasema kwa sababu gani? Kwa haya aliyosema, wa khitabil mauta bil hawaiji, na kuwaita maiti kwa haja walizokuwa nazo, wakatbi riqaa, na kuandika riqaa, yani vitambaa vina majina au makaratasi, huyu kadhaa hapa hivi, ya sayyid fulani, ya maulaya, katoa mfano kuandikwa ya maulaya if'al bi kadha wa kadha wa khutura bi, kuchukua michanga tabarukan na kadha kadha. Hayo yote akayataja mpaka mwisho. Na wanachuoni wanaeleza haya ni maneno mazito kwa sababu ya ubaya wa hali hiyo, lakini hawakufurishwi wanaofanya hayo kama ni wajinga. Hayo ndio maneno wanachuoni. Hatusemi sisi tumemkufurisha huyu bwana, nimenukuu maneno ya huyu Abul Wafa, kwa sababu wengine wanafikia hadi ya kuwaomba na wale maiti hawamiliki. Wa anna almasajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahadan, fala tad'u ma'a Allahi ahadan.
Ni nakira fi siyaqi nahi tufidu al-umum. Nakira katika siyaqi ya nahi, la ma'a Allah ahadan wa anna al-masajida lillahi fala tad'u ma'a Allah ahadan, yoyote usiombe pamoja na Allah, yoyote yoyote, ni katazo. Kwa hiyo akifikia mtu anayezuru kabri akawa anaitakidi kwamba yule maiti ana tasarrufat, aweza kukidhi haja, aweza kumsaidia, aweza kumnufaisha, huyo aliyefanya hivyo kafanya jambo ni kufru. Na ikiwa na ilmu au akisimamishwa hoja na akaelewa, huyo anakuwa ni kafir, yustatabu, atakiwa atubiwa, ila anauliwa. Hizi ndio hukumu za wanachuoni. Na maelezo haya ni mengi, nimesoma kitabu kimoja. Soma Tathhirul I'tiqadi ya Shawkani, soma Sharh as-Suduri, utaona mbele al-Imam Tathhirul I'tiqadi ya al-Imam As-San'ani na Sharh as-Suduri bitahrimi raf' al-qubur ya al-Imam Ash-Shawkani, utaona maneno yanayochuoni. Na hao wamekutana ahwali nyingi katika nchi ya Yaman. Usiulize huko mambo haya makaburi huko Hadhramaut kadha, ukaenda Tarimu usiseme, ukenda Masri usiseme. Hizi ni habari za Kishia. Na kipo kitabu kinaitwa Al-Qadhi Al-Adl. Kitabu hicho nikipata muda, bwana mmoja amenukuu riwaya kutoka katika vitabu vya Kishia vinavyoonyesha kujengia makaburi ni haramu na kuyanyanyua makaburi kabisa. Al-Kafi ukurasa kadha na nukuu, alafu akamwandikia bwana mmoja mshia akamwambia, niambie hizi riwaya kwenu nyinyi zimesihi au hazikusihi? Na kama hazikusihi nipe wajibu wa kutokusihi, na kama zimesihi mbona nyie ndio viongozi wa haya? Sasa majawabu aliyojibu yule bwana akayanakishi, ndo akaandika hichi kitabu Al-Qadhi Al-Adl, qadhi muadilifu kabisa. Mpaka mashia bwana vitabu vyao mambo haya kujengea kunyanyua ni haramu kwa dalili. Lakini sijui ndugu zetu, Allah shaitani amewatelezesha, amewachezea kwa hakika. Tumuomba Allah waongoze, warejeshe katika dini ya sawa, warejeshe katika haki na usawa. Mimi naona taishi hapa, nimezungumza sana masaa mawili takriban, sitaki tena niweke kiporo, yatosha majawabu kwa Haidar na wengineo, na Waislamu wapate faida, wajue wachawi kina nani na mawali wa Allah ni kina nani, na karama ni nini, na muujiza ni nini, na shawadha, mambo ya kisihiri na ahwali shaitani. Muislamu akipata darasa kama hivi na nyinginezo, hata kama ni kwa ufupi, anaweza kubainikiwa. Kwa mtu asituhumu tuliposema maneno yule shekhi wa Kichangani, mambo ya mpapai na fimbo, kwamba ni uongo, watu Kichangani wanadanganywa, au huo msikiti aliokuwa watu darasa. Ni kweli, sababu hao wote wanasifiwa na mambo haya ni watu wa bid'a. Na tushaona watu wa bid'a kwa maelezo ya Imam Shafi, hata apae au sio, hakubaliki wala hai wali. Utakuwaje wali huku na mukhalifu Rasul alayhi salatu wassalam? Ha? Na maneno mengine aliyozungumza vile vile, mambo ya kugaragara makaburini mambo hayafai, au kutaka tawassul kwa watu wa makaburi ni jambo halifai. Vitabu vimeandikwa kuhusu mambo ya tawassul na mambo ya wasila, vitabu viko na maelezo yanayochuoni yako. Mambo ya shafaa, shafaa almuthbata walmanfiya, yote yameelezwa shafaa gani nakubalika. Na wallahi kuwafuata kama yule Ash-Sha'rawi, kuwatazama namna hawa mabwana wanavyoleta shubha. Ash-Sha'rawi nilikuwa nikimsikiliza ile hadithi ya kwamba alipokufa bwana mtume watu hawakwenda kaburini wala hawakutaka kuombewa au kuletewa mvua kwa kupitia Rasul baada ya kufa, wakaenda kwa nani? Kwa Al-Abbas, si ndio? Yeye anasema hii ni dalili dhidi yao, dalilun alayhi la lahu, anasema Sha'rawi. Wanawachuoni wote wakubwa aima wamestadili kwamba mtu akiwa hai yafaa kumfuata kwamba niombee dua baada ya kuumedhihirikiwa mtu huyu ana salaha, labda ni mtu mwema anavyoonekana, niombee dua na jambo kadha wa kadha. Watu walikuwa wanakwenda kwa Rasul alayhi salatu wasallam, masahaba walikuwa kwa mtume. Kamba njia za maisha zimekatika, tuombee dua, mvua inyeshe. Mtume akawa anaomba. Alipokufa wakaenda kwa ammi yake Al-Abbas.
Sasa wanawachuoni wanasema kwa nini masahaba hawakwenda kaburini? Kwani hawa waenda makaburini, masahaba hawakwenda kwenye kaburi ya mtume, walishajua mtume kafa na shughuli imekufa. Unaelewa? Walishajua mtume kafa na baada mtume amekufa shughuli imekufa. Jambo la shafaa, jambo la kutaka kuombewa akiwa mtume yuko hai au mtu yote yuko hai unamwona ni mwema, yafaa. Mtume kafa, wakwenda kwa Al-Abbas. Al-Abbas tena akamwambia Allah, watu wakati mtume yuko hai walikuwa wanakwenda kwa mtume, leo mtume kafa, watu wamekuja kwangu mimi niwaombee na kuomba yeye Allah tuletee mvua. Hivyo sio kwamba wanamuomba Abbas, Abbas anasimama anamuomba Allah salaha, kwa sababu Abbas ni katika vile vile ahlu baiti Rasulillah. Hivi sasa Sha'rawi anasema hiyo ni dalili ya faa, kwa sababu Abbas ni sehemu ya mtume. Angalia, mbona hawakwenda kaburini? Nani alikwenda kwenye kaburi la bwana mtume katika sahaba akaeleza haja zake? Hakuna. Sasa leo watu wanaacha kumwelekea Allah katika swala nyakati bora za usiku wakiwa wamesujudu. Mtume katuelekeza sehemu bora kabisa katika ardhi ni msikiti, sio makaburini. Watu wanaacha kulia kumlilia Allah misikitini wakiwa wanaswali nyakati za usiku, wakiwa wanafanya ibada, wanakwenda makaburini kutaja haja zao na kuzunguka makaburi. Watu wamekengeuka, watu wamepotea, wamekosea, na tawaita warudi katika njia sawa. Na Allah akitupa nafasi tutakuja kusoma, tutawasomea maneno mengi ya wanawachuoni wa Kishafi'i kuhusu jambo hili. Ni jambo baya. Ibn Hajar imemsikia, Ibn Kathir imemsikia, Al-Baydawi imemsikia na wengineo katika wanawachuoni ambao tumewataja wengine katika hutuba ya Ijumaa. Haya mambo ni mambo hayafai. Shetani amewachezea watu na watu wakapambiwa katika suala la mayit, imma kwa sura au kwa madai ya karama au wali, mambo ambayo tumeeleza na alhamdulillah.